Hello, ni mimi tena, nimerudi tena, mtangazaji wako Maji Tililika. Mwendo wangu ule ule wa kutililika. Leo nina nyinyi wamama, wamama wenzangu, mabinti wenzangu, wadada wenzangu, vitu tunavyovifanya jamani kwa wanaume zetu, simaanishi wote, baadhi, lakini asilimia 50 katika 90 wengi wao wana tabia hizo. Jamani, mimi nipo kwa ajili ya kuwaelekeza na nipo kwa ajili ya kuelekezana. Sasa leo kuna swala ambalo limejili na linajili na linaendelea kila siku, na hilo linasababisha ndoa nyingi zinavunjika. Wanaume wengi wanashindwa kufurahia ndoa zao na wake zao, na hivyo vinasababisha watu wengine wenye shida na maisha vinaenda kuwaendelezea maisha yao na milango yao ya maisha au ugumu wa maisha kuwa mepesi. Kwa nini sasa wewe mwenye ndoa, mwenye mume, tabia zako zikawe ni mlango wa mafanikio kwa mtu mwingine? Kwa nini iwe hivyo? Nasema na wewe mwanamke mwenzangu ambaye upo kwenye ndoa sasa hivi. Nasema na wewe mwanadada ambaye upo katika mahusiano, huenda kuwa umefunga ndoa au hujafunga ndoa, au upo katika mahusiano, wewe unaishi kwako, yeye anaishi kwake, au ni watu wa kukutana. Leo anakuja kwako, kesho anakuja kwako. Kesho, leo anakuja kwako, kesho unaenda kwake. Sasa kuna vitu ambavyo mimi vinanikera sana kusema kweli. Hivi vitu vinanikera na vinanitibua. Na hivi vitu vinasababisha sisi tunasema kwamba wanaume wanachepuka, wanaume ni malaya. Hapana, wanaume sio malaya. Mpenzi mtazamaji, nasema na wewe mwanamke mwenzangu tena kwa uchungu kabisa. Sisi wanawake wenyewe ndo tuna makosa. Makosa yanakujaje? Ni kuleta mazoea pale mnapokuwa mmeishi muda mrefu, au wewe umeishi muda mrefu na mwenzako. Ama mmeoana miaka 5 kwenye ndoa. Lakini kumbuka, kabla haujafunga ndoa ndo mnaanza mahusiano. Hebu jifikirie, alikukutaje? Alikukutaje? Mlikuwa mnaongea nini? Ulikuwa unavaaje? Ulikuwa na maneno gani matamu? Ulikuwa unamwandaliaje chakula? Wakati mwingine unakuta unatoka nyumbani kwenu, unaenda kwake, unamwambia, baby leo mimi nakuja nyumbani kwako. Okay. Na yeye anajua baby wangu leo anakuja, atanifanyia usafi, atanipikia chakula. Tena unakuta akifika, hey, baby wangu leo umependeza. Hata kama una marafiki zake ndani, ndo shemeji, shemeji, shemeji uko vizuri, shemeji mashallah. Lakini sasa hilo bomu linakuja la kwenye ndoa. Ukishaingia kwenye ndoa, hayo mambo unakuja kumletea mwanaume ni ufukunyuku, ufukunyuku. Yaani ni upumbavu, ni ufedhuli na ubeduli, kitu ambacho kibaya sana. Mazoea. We mumeo karudi, sijui ndo na mtoto, hata sielewi, sijui una labda ndo unaishi katika nyumba yako mwenyewe, nyumba mzuri tu, kila kitu kiko ndani. Kuna watu kusema kweli wamebarikiwa sana. Kuna watu katika hii dunia wanaishi vizuri, wanaweza kutimiza shida zao ndogo ndogo na kwenda shopping na kufanya vitu vingine na mambo mengine kuendelea. Mwanaume kaondoka asubuhi, kakuacha labda umevaa ndo zile night dress zile sijui ndo za kulalia zile, ndo hizo hizo mama. Utashinda nazo zile we, utafanya nazo shughuli, ndo kama una msichana, maana kuna watu wengine hawataki msichana wa kazi. Utapambana. Hakuna kazi ngumu inayotoa jasho kama kazi ya kufanya usafi, kupiga deki, kuosha vyombo. Hizo zote za kazi za stress. Kazi zingine kama kutandika tandika hizi sijui kupika haina shida. Na hata kupika pia yenyewe pia una sweat. Ila kwa wenzetu kule Ulaya kuna lile lidude linatoa moshi, harufu ya chakula unachokipika inatoka nje. Kwa hiyo ile unakuwa hatakiwa unakuwa usweti sana, lakini kawaida unatakiwa una kitaulo unapokuwa katika jiko lako, yani unahakikisha kwamba kwanza ni msafi, wewe ni msafi kwanza chumbani kwako, vitu vyako mvipangilia, chooni unaweza taka ukanywa maji, unaweza taka kunywa maji chooni. Hivi unajua kuna watu wanaishi hapa duniani, kuna watu wanapikia maji ya chooni, yani maji yanayotoka kwenye koki, anakuambia maji yanatoka kwenye koki ni chooni, ni chooni. Sasa utapikia maji yanayotoka kwenye koki ambayo iko chooni, bomba liko chooni, hicho choo kiko vipi? Kisafi? Nani akufanya usafi? Si wewe? Sawa basi, ufanye usafi au unafanya usafi au tufanye usafi. Yaani wewe mume wako sikaondoka, labda ndio shampa mpaka na simu, ukishakamata smartphone ndio umeikamata. Ukishajua huu muda mume wangu kurudi, labda utaamka ukiwa peke yako, wanawake wengi wakiwa peke yao wanakuwa wanashindwa kufanya nini? Kupika. Ataagiza lete chips, chips yai. Umeletewa chips yai, au kama ndio una microwave utapasha chakula utakula, sahani umeenda umeweka popo. Unauliza microwave sijui ndio toka umeanza kupasha lini, unaacha hivyo. Yaani kila kitu unakiacha hivyo. Mwanaume anarudi. Dada wewe hujaoga.
Ila ukishajua muda huu mume wangu ndo anarudi, unaenda kujisafisha. Sasa niambie, hiyo nguo unaenda kuvaa. Unaenda kuvaa mdira huu mzito. Kama mtenge toka jana ulienda uliogea, ulijifungia fungia. Wengine nguo zao hizi za kunani hawana vitambaa maalum vya kujisafishia wakiwa katika tendo la ndoa. Mkitenge twende, chochote kile twende. Afu baadaye anajisahau, sijui ni kujisahau, sijui ni ujinga, anachukua koti na anavaa. Mwanaume karudi maskini, mwanaume watu katoka huko, karudi alivyokuacha ndani na alivyokuacha wewe ndio vile vile. Mwanaume huyo atafika hapo kama kabeba kipaseli, atakeka hapo, atafungua mlango, yani hata moyo hakushtuki. Jamani, mimi na kawaida, mimi niko single, ila na kawaida kama nina mpenzi, nitapomwona moyo wangu unafanya pa, nashtuka. Lakini sasa hata moyo hakushtuki, ataacha kipaseli, hujui meingia ndani, anaanza kusema sasa hizi mke wangu salama, afu uko busy na simu. Kwani una shida gani? Inuka, mkumbatie mume wako, mpe pole, mvue shati, mvue suruali, kama unamwekeaga maji au maji hapo tu chooni automatically kule ataenda taoga, utamwandalia taulo vizuri. Akiwa anaendelea kuoga na wewe huku unafanya nini? Unaendelea na mambo mengine faster faster. Utaangalia kimeletwa nini? Basi utamwambia mume wangu umeleta kitu fulani, kama ni choo sauti haitoki, basi utamsubiria arudi, ulichokikuta ndani ya kipasi alichokileta. Akishatoka kumaliza kuoga, mfuate, mkumbatie, mwambie mume wangu nashukuru, asante. Hata kama ni kidogo ambacho tuna mimi najua sijui kitu gani, wanawake wengi wana tabia hiyo. Au kama una dada, hebu dada angalia kuna nini kitu fulani. Haya bwana. Lakini baba fulani moja mbili tatu haitakiwi. Kisha hapo mnapika chakula, mnakula vizuri, mnamaliza, utamfutafuta, huku chakula kinaendelea, huku kazi zingine zinaendelea. Kwani ukibandika chakula hapo kikuwa kinaiva, huku kama ndo unampaka unamfuta maji mume wako, kwani kazi haiendi? Unaenda na muda, mtoto wa kike. Mfute maji mume wako, mtafutie nguo ambayo ya ndani ya kuvaa. Tena ikiwezekana na yeye kashamaliza pale, mshaandaa, mwambie mume wangu na mimi naenda kuoga. Ukishaenda kuoga, mtoto wa kike, hakikisha una nguo mchanganyiko. Ishi kama kahaba wewe, ishi kama malaya. Kwa nini malaya wanachukua wanaume zenu? Hivi najua desturi ya malaya. Malaya wengi ndio wanadate na wanaume za watu. Alafu mwisho wa siku mume wako unaweza kusema mume wangu malaya. Mume wako sio malaya, ila wewe unashindwa kuishi na mume wako kwa sababu ya mazoea ambayo umefanya nini? Umejijengea. Mazoea yakizidi ni mabaya. Mbona wakati hamjaoana mlikuwa mpo hivyo, mmeshaingia kwenye ndoa unamletea mazoea. Huyo mwanamke anaenda kutembea na mwanamke uswahilini wa ajabu ajabu. Afu vinguo anapovaa mwenyewe kukutana naye, kama una mashoga zako unaambia yule naye malaya, sio malaya. Lakini ndio huyo huyo unamwambia yule naye malaya, nguo zake za ajabu anazovaa, ndio anakuchukulia mumeo na ndio anaomaliza shida za mumeo na ndio anayejua mshahara wa mume wako shilingi ngapi, unaingia lini. Wengi wao hamjui, leo mimi nawaambia. Kwani yule unadhania anachokifanya kitu gani? Anaoga vizuri, anajisafisha, anavaa nguo yake nzuri ya kumtega. Na kweli mume wako akipita anamtamani, anamwangalia mara mbili mara tatu. Kama wewe umeongozana naye barabarani, atakwambia hebu subiri kwanza. Kama na simu anajifanya kama ile, akishafika ile eneo anajua yule dada ndo anasimamaga pale au na marafiki zake wanakaa pale wanapiga story. Atajifanya kama yupo busy busy. Mara nyingi na wewe mwanamke anapenda kutangulia mbele. Wengine yani sasa hivi watu tunaishi kidigitali, unajua. Kwa hiyo sasa jaribu kuwa na nguo mchanganyiko ndani, kuwa na nguo mzuri za kumtega mume wako, kuwa na nguo ambazo utaona kabisa mume wangu mimi hizi nikivaa akiniona mke wangu utaniua mimi. Yaani hata kama kabeba kipochi kabeba begi anatupa hapo, mnaanza kukumbatiana kupigana makisi kutokana ni nguo uliovaa imemhamasisha. Lakini pia unaweza ukavaa nguo mzuri lakini ngozi yako ikawa imekakamaa. Kwa nini ngozi inakakamaa? Kwa sababu wewe ni mvivu kuoga. Na hata kama sio mvivu kuoga, ukiingia chooni dakika 5 nyingi, shoga yangu hujisugui. Upo sabuni nyingi kama zote. Yaani wewe unafanya kazi tu kupaka sabuni, unafanya fanya tu hivi hivi. Hapana, sasa hivi tumerahisishiwa, tumeletewa ile misponge, ile midudu ya kuogea ile migumu migumu. Oga mtoto wake, jipe muda, jisafishe vizuri, hakikisha kwamba wewe uko vizuri. Mwisho wa siku unakuta sasa hata kama mwanaume mnakuja mnaingia kwenye mapenzi, mwingine unakuta amsaki mke wake. Yaani wewe mwanamke wewe usakiwi mpaka mwanaume wako alewe. Na siku akilewa akija kufanyia bado anambia, hey, mume wangu jana kulikoni? Unaanza kushangaa. Sasa hapo narudi tena kuna mavazi. Kwani ukichukua kikaptula chako kama na kidela chako na vidole vile vyepesi au kijimtandio kipesi, umeoga afu unatafuta mafuta nazi unapaka tena, unamwambia mume wangu, yani ukishamaliza kuoga pale, Lala, mwambie Mungu, usimwonee aibu huyo si mume wako, unamwonea aibu wa nini? Tena kama vipi, hata kama ameondoka unashinda mwenyewe ndani peke yako. Vaa chupi, vaa hata sidilia, surprise, vaa hata t-shirt nyepesi nyepesi. Kuna nguo nyingi, vijidera, vijimtandio, ile mitandio ya baibui ile, ile mitandio ya vijora, kuna mitandio mepesi, kuna vinguo vina night dress vile vya kulalia nyepesi mzuri. Afu sasa unavyokuwa unajisugua vizuri, unajisafisha. Yaani hata kama ni mweusi una ngozi ya kung'aa, lakini jinsi unavyokuwa unavyojisugua, na hakikisha ukitaka uwe na ngozi nzuri ya kumhamasisha mumeo, na hata ukivaa nguo nategemea nguo nyingine ukivaa haiendani na mwili wako. Ndio ambao nguo haijaendana, yaani una hata damu ya nguo, una damu ya nguo vipi? Ngozi yako wewe huitumii ipasavyo. Paka mafuta nazi, mwambie mume wangu kama yupo mume wangu nipake, kama hayupo jipake mwenyewe sehemu ambazo unazijua hizi, mume wangu akinitazama, mashallah. Mafuta nazi, mwili wako unakuwa laini, safi kabisa. Yaani hata akija kikuona, mwili unafanyia unamumweseka, yani mwili unamumweseka, yeye mwenyewe anaona haelewi. Hata kama anataka kwenda kazini atajichelewesha mwenyewe ndugu yangu. Upo. Kwa sababu ya nini? Nguo unazovaa. Usikubali mume wako akarudi akakukuta alivyokuacha. Ni mbaya. Pale unajisababishia mwenyewe matatizo na unajisababishia pia hata kama ile bajeti ya pesa inapungua, unajisababishia mwanaume kuongea, unajisababishia kumtaka mwanaume kujua tabia yake na watu wengine kujua tabia zenu, na kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye yani wewe ni mzuri, unakuta mbona huyu mwanaume mke wake mzuri, lakini anaenda kutembea na mwanamke wa ajabu kwa sababu ya tabia zako. Lakini hakuna mwanamume malaya, ila wewe mwanamke natakiwa uishi kikahaba. Kwani wale malaya kule zile nguo anazovaa ukimkuta asubuhi mtaani huwezi kujua kama ni malaya. Lakini usiku ukiingia katika mitaa yake nguo anayovaa, huyo mume wako ndo anakuwa mtu wa kwanza. Upo. Kwa hiyo wanawake wenzangu, na washauri na waeleza, tuwe wabunifu, tujaribu kuishi kwa kuelewa wanaume zetu wanapenda nini. Sawa eh? Tujaribu kuelewa mume wangu apende nini. Ishi kama kahaba, ishi kama malaya. Huyo ni mume wako wewe, ndani kwako. Alivyokukuta ndivyo unavyotakiwa uendelevu, alivyokukuta uendelee kuwa hivyo. Sawa eh? Usiwe unajitundika tundika tu mavitenge na mabaibui sio na manini huko. Sawa, heshima ipo, lakini ukiwa ndani uko na yeye peke yake, sawa, hamna shida, unamhamasisha na kuambia ukifanya hivyo hatoki mume wako, hatutamani mtu mwingine, sijui labda yani sijui toke nini. Ndipo pale utapokuja kupata haki, hata siku kujua kachepuka, utasema mume wangu unakosa nini kwangu? Mume wangu nakunyima nini mimi? Mume wangu mimi nina shida gani? Una sababu zote ukiyafanya hayo, una sababu za kumuuliza. Hapo naishi hapo kwa leo, tutaonana wakati mwingine. Asante kwa kunifuatilia. Bye bye.